Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anafaa kushukuriwa katika kila neema ambazo tunazofahamu na tusojua. Swala na salamu zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairi khalqillah. Ninyi watoto kaeni, kaeni upande, tokeni. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu ametuhusia wasia ambao ni wasia mkubwa ambao ni swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan, katika wakati wa siri na katika wakati wa wazi. Tunahimizwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yule ambaye kwamba anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia matatizo yake, magumu yake yatapata wepesi juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa riziki bila yeye kutarajia kwa ajili ya kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillah, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutuambia waman yattaqillah ja'al lahu min amrihi yusra, yule ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia mambo yake yatakuwa na wepesi katika amri yake, mambo yote ambayo kwamba anayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia taisiri fi umuri kulli. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia wepesi katika mambo yake yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake ambao kwamba ni wacha Mungu, na atujalie katika kundi lake ambalo kwamba lenye kufaulu, na atujalie katika mawalii ama marafiki zake ambao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wacha Mungu. Ndugu Waislamu, ayuhal mu'minun, ndugu zangu Waislamu, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alitumilizwa katika ulimwengu huu kuwa ni kielelezo chema ambayo ni role model. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyosema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nilitumilizwa. Yale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, yeye alitumilizwa kwa umma huu kwa ajili ya kutekeleza tabia njema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama tabia zako ziko juu. Fakana da'i ila kulli fadila, alikuwa ni mlinganizi katika kila njia ambayo kwamba ni bora Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wa birri ila kulli ihsan, kuwa mwema katika kila wema. Yeye ndiye alikuwa ni mwema katika wema, yule ambaye kwamba alikuwa na hirs, alikuwa na pupa juu ya kukimbilia kila mlango wa kheri Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almu'minun, ndugu zangu Waislamu, fi sahihi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tunapata katika sahihi ya hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, anasema kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi mkaingia janna mpaka muwe na imani. Hatuwezi kuona radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaona milango ya janna illa bitariqati mahabba au bitariqati iman, ili kwa ajili ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tadkhulul janna hatta tu'minu, hamwezi mkaingia janna mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza misingi.
Ya muumini kuingia janna, kwamba hatuwezi tukaingia janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa na imani mpaka mpendani. Akasema afala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahababtum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia umma wake kwamba je, nimjulishe amali ambayo kwamba mkiifanya mtakuja kupendana na kuingia janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, afshu salam bainakum, ni kupeana salamu baina yenu. Ndugu Islam, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana katika jambo hili nzima la kusalamia. Kutoa salamu ni miongoni mwa shaairi Islam, ni miongoni ni hali ya kuonyesha kwamba umoja wa Uislamu, ama ni njia moja ya kuexpress the true Islam ya mtu, kwa sababu mu'min au Muislamu au mwanadamu wa aina yoyote kupitia salamu ndio itajulikana kwamba huyu ni mtu mwema ama huyu ni mtu mwovu. Lakini lao kama watu hawawezi kujipamba na tabia hii ya salamu, salamu zimekuwa ni nadra. Mtu anamsalamia yule ambaye kwamba anayemjua, na hata yule ambaye kwamba anayemjua anaweza kumpita, vile tutakavyoona katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hii tabia ya salamu ni tabia ambayo kwamba inafaa ipigiwe debe na kila mtu. Watu wahamasishwe, wajue kwamba Uislamu unatokamana na neno ya peace ama amani, na mtu asiposalamia basi inaonyesha kwamba kidogo ana upungufu wa akhlaq, ana upungufu wa tabia, ana upungufu wa malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba hakadha yubayinu sallallahu alaihi wasallam khaslatan min khislati iman. Hivi hivyo ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuonyesha sehemu katika sehemu ya imani. Ukitaka kumjua ni nani wa imani, basi utamuona katika anapenda kutoa salamu kwa wale ambao kwamba wajuao na wale ambao kwamba asiowajua, kama jaa fi hadithi, kama ilivyokuja kwa hadithi sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah Ta'ala lamma khalaqa Adama amarahu an yati nafra min almalaika julusan faqala lahu idhhab ila ulaika nafara min almalaika fasallim alayhim faqala assalamu alaykum. Tunaambia katika hadithi sahihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Nabii Adam alayhi salatu wasalam, amri ya kwanza ambayo kwamba alimwamrisha Adam alayhi salatu wasalam aende asalimie malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao walikuwa wameketi, akamwambia kwamba idhhab, nenda ukawasalimie. Alipowatolea salamu, assalamu alaikum, wakamjibu wa alaikum salamu wa rahmatullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia Nabii Adam kwamba hizo ndio salamu zako na salamu za wa kizazi chako chote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, salamu sio jambo la kwamba la mtu la kumpita mtu, bali ni salamu ni jambo la ambalo kwamba ni wajibu, hasa kujibu salamu ni wajibu. Kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu salamu ni jambo amri wajibu alaina, ni jambo la kwamba ni wajibu kwetu. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasul sallam. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu kwamba kuna mtu katika maswahaba alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza ayyul islam khair, ni Uislamu upi ulio kheri ya Rasulullah, ni yupi Muislamu kwamba bora ya Rasulullah? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema tut'imu ta'am wa takra salamu ala man arafa wa man lam ta'rif. Akamwambia kwamba Uislamu ulio bora, ukitaka kujua Uislamu wa mtu ambao kwamba ni bora, ni kutoa sadaka ya chakula, kumlisha watu, na watakra salamu, kutoa salamu ala man arafta wa ma lam ta'rif, kumtolea salamu unayemjua na yule ambaye kwamba asiyemjua. Kwa hivyo huo ndio Uislamu ulio bora. Lakini Wapi ndugu Waislamu? Leo hii Waislamu tunakutana kwa njia au msikitini, unatoa salamu, mtu akusalamii. Kwanza na kuangalia wewe ni nani, kwanza na kuangalia wewe ni kabila gani, rangi yako ndio itadetermine kukusalamia. Unamtolea mtu salamu alaikum wa rahmatullah, anakuambia jambo ama na anasema sana sana sana, yaani baada ya salamu ambayo kwamba ni bora, mtu anakuangalia, mtu anakuuliza anta muslim, huyu ni Muislamu? Man allamaka hadha salam, ni nani aliyekufunza salamu? Yani anakudoubt, anajua umevaa kanzu na kofia, unamtolea salamu za, lakini hakujibu kwa sababu wewe si nani wala si nani wala, yani anakujua wewe si Muislamu, ambao ni makosa ndugu Waislamu, ni makosa ambayo umma wa leo wanaona. Mtu anakuangalia kwanza unapomtolea salamu, anakuangalia kuanzia mwanzo mpaka juu, Anakutolea salamu, unamtolea salamu, lakini anakuangalia kwamba huyu anafaa kutolea salamu, ambao salamu ni jambo la mahaba, jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi ukaingia jana mpaka mpendane, na alama ya mahaba juu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusalamiana. Wazee wetu wa zamani na mashehe wetu walivyokuwa wanaanza kutolea salamu kwa mbali na huku wanatabasamu, lakini salamu zimekuwa nadhani hata zinauzwa, na salamu hizi hata kwa nyumba zetu Waislamu imekuwa ni challenge kubwa. Salamu hata kwa nyumba zetu, mgeni anaingia kwa nyumba, mwanangu mwanaa ananyamaza, anataka mgeni atangulie kumpa salamu, mpaka mzazi anaibika, anamwambia kwani huwezi kusalimia mgeni? Mzazi mpaka anaibika, anauliza mbona usalimii wageni? Ni tarbia ambayo kwamba huyu mtoto leo angepita katika madrasa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tabia hizi zingekuwa hazipo ama zingekuwa zimepungua. Lakini salamu imekuwa ni nadra, ni salamu imekuwa ni jambo kwamba watu wanaliona halina kima, haina muhimu. Lakini ndugu Waislamu, hiyo ni miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba utovu wa nidhamu, mtu kutotoa salamu ama kusalamiwa na hajibu. Kusalamiwa, mtu unatolea salamu lakini hajibu. Yaqulu Allah Ta'ala, wa idha huyitum bitahiyati fahayyu bi ahsani minha au rudduha. Aya Mwenyezi Mungu Qur'an inatuambia mtakapokuwa mnapewa salamu basi kwa tahiyatu yote ya Kiislamu fahayua, irudisheni salamu nzuri, rudisha salamu kwa njia ya ubora. Si unatolewa salamu unaambiwa asalamu alaikum, unaambiwa poa, unaambiwa asalamu alaikum, niaje, yani mambo mengi ambayo kwamba sheria ya Uislamu haikubali hivyo. Kwa hivyo mtapotolewa salamu fahayu bi ahsani minha, wacha kuangalia huyu ni kabila gani, huyu ni mila gani, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Wewe tolea salamu yule ambaye kwamba unamjua na yule ambaye kwamba hamjui. Ndugu Waislamu, imekuwa ni kero kubwa sana. Ayuha almu'minun ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, ifshu salam laysa kalimatu fakat au jumlatu bila tura wa ma'rifati maaniha. Kutoa salamu sio jambo la kwamba ni jambo ambalo kwamba lepesi namna tunavyolichukulia, ni jambo la kwamba lina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaa fi sahih anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana baina ashabi fajaa rajul faqala assalamu alaykum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa baina ya maswahaba, akatokezea mtu akampa salamu. Alipomsalimia mara ya kwanza akamwambia assalamu alaykum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa alaykum salam, akasema ashara, akasema ni 10. Alipokuja mwingine akamtolea salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah wa rahmatullah, akamwambia 20, akamwambia ni 20. Alipokuja watatu akamtolea salamu akasema 30, akamwambia 30, yani thawabu. Yani bimaana ukisema assalamu alaykum unapata thawabu 10, wa rahmatullahi 20, wa barakatu 30. Kwa hivyo amali ndogo lakini thawabu ajiri yake ni kubwa, ndugu Waislamu. Kwa hivyo hii mahaba ambayo kwamba aliyotuachia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, fakala alayhi salatu wassalam, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana li Wasallam. Mama Aisha radhiyallahu anha anatusimulia siku moja alikuwa ameketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala li Rasul sallama hadha Jibril yaqra alayki salam, akapita Jibril akampa salamu Mama Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia salamu, pokea salamu kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Alipompa salamu akamwambia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolea salamu na malaika. Je, mimi na wewe salamu zimekuwa hapa mpaka watu Waislamu wanagombana, wanateta mpaka hawapeani salamu. Mtu anagombana na ndugu yake, mke wake, nani yake, inapita siku si moja wala mbili wala tatu wala miaka, mpaka mtu amtolee salamu. Anamtolea salamu wenzake, lakini hakujibu. Amwambie mimi na wewe hatuwezi kusalamiana abadan, lolote litokee hatuwezi kusalamiana. Wallahi, hiyo ni kufuru. Hiyo itakuwa ni aina moja ya kufuru, kwamba mwenzake anakutolea salamu na humrejeshi. Ndugu Waislamu, ni makosa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu anasema kwamba aliye mbora wenu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni wa kwanza kutoa salamu. Yeye alikuwa anawahi salamu kabla huja meet, yeye ashakutolea salamu. Ndugu Waislamu, hiyo ni fadhila ambayo alituonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ana sallam qala idha laqiya ahadukum akhahu, yoyote ambaye kwamba atakayekutana ndugu yake Muislamu falyusallimu alayhi. Ukikutana ndugu yako Muislamu unayemjua usiyomjua, mtolee salamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, falyusallimu alayhi fa inna halat bainahuma shajara au jidarun au hajarun thumma laqiya falyusallimu alayhi. Ikiwa mnakutana mwenzako Muislamu, basi kwa kizuizi tu labda ukuta au mti au jiwe ama jengo, mkazunguka tena, mnasalimiana kila wakati. Si mtu mwambia salamu, unanisalamia mara ngapi? Hizo salamu zako jamani, kama zina maneno, mbona wakati umenisalamia haijapita dakika 2 unanisalamia? Ah, salamu zako za kera. Wallahi hiyo ni baya, lakini si mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani katika adabu ya kusalamia ndugu Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba yusallimu rakibu ala almashi walmashi ala alqa'id walqalil ala kathir. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yusallimu rakibu ala almashi, yule ambaye kwamba yuko ndani ya kipando, yuko ndani ya gari, kwa baiskeli au chombo chochote cha usafiri, basi ndiye ambaye kwamba anafaa msalamu yule ambaye kwamba anayetembea kwa miguu, na yule ambaye kwamba anayetembea kwa miguu anafaa salamia waliyeketi, na wachache wasalimie walio wengi, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika Anas ya hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema kwamba qala Rasul sallama ya bunayya idha dakhalta ala ahlika wa fasallim, unapoingia kwa jamaa zako watolee salamu, unapoingia ndani ya nyumba toa salamu. Kutoa salamu ni jambo nzuri ndugu Waislamu. Watu wana tabia kwamba mtu anakuja kwa nyumba ya mtu anagonga nyumba, anagonga labda kengele ama anaingia. Ashaingia ndani ya nyumba ndiye ambapo kwamba anasema hodi, anabisha tu ameingia ndani. Sheria inasema huyu mtu anafaa aregeshwe nje. Anaingia kwa nyumba, mtu ana privacy yake, ana familia yake, wewe ushaingia kwa nyumba ama unagonga mara mbili mara tatu, hujaambiwa ingia, unaingia, makosa. Unafaa uregeshwe nje, ufunzwe adabu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la tadkhulu buyuta ghayra buyutikum hatta tastanisu, msiingie kwa nyumba sio kwa nyumba zenu mpaka muombe, mpaka mgonge ama muombe ruksa ya kuingia. Mtakapoambiwa ingieni, ingieni, mtakapoambiwa rudini, rudini. Lakini unaona mtu yuko kwa mlango anagonga mlango, basi anaona mlango uko wazi na aambiwe kwamba ingia, anaanza kusema mbona mmenyamaza, mko ndani, mimi nagonga na nabisha, mbona hamuitikii? Si sheria, nyumba ni yake, ana haki ya kuambia rudi ama ingia.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, unaweza kuingia ndani ya nyumba ya mtu, mtu ana privacy yake na familia yake, wewe ushaingia unapiga mlango unasema huyu ushasimama katikati ya nyumba. Wallahi ni makosa, ni makosa ambayo sheria ya Uislamu haikubali. Sheria ya Uislamu imebuniwa, ash-shari'atu al-islam mabniyun ala al-akhlaq. Sheria ya Uislamu imejengwa kwa tabia, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kwa hivyo tabia hizi zimekuja kudorora katika familia zetu. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fasallim, alimwambia ya bunayya idha dakhalta ala al-ahlik, unapoingia kwa jamaa zako kwa salamu, fasallim yakun barakatun alayka wa ala ahli baitik, salamu hizi zinakuwa ni baraka kwako, ni blessings. Kwa hivyo ndugu Waislamu, vile vile pia ukigonga mlango jitambulishe. Anakuuliza ni nani anayebisha, anasema ni mimi. Sheria ikubali. Sema jitambulishe, mimi ni fulani bin fulani. Anagonga mara ya pili, anaambia ni nani uko nje, kwani hunijui? Mwambie sikujui. Hivyo ndio sheria inasema, kwa sababu siku hizi mastranger ni wengi, watu ni wengi na watu wanafanana sauti. Unaweza kuwa unagonga mlango, mtu anagonga mlango anasema ni mimi, hajajitambulisha, labda ni stranger anaingia anakuumiza. Kwa hivyo sheria inasema mtu kabla hajaingia ndani ya nyumba kwamba ajulikane, aseme ni mimi. Katika kisa cha Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Jibril alayhi salatu wasalam, walipofika katika mbingu ya kwanza, akauliza Jibril, una nani? Jibril alipogonga mlango akasema ni mimi Jibril. Una nani? Nina Muhammad. Umeambia ukuje? Nimeambia nikuje. Akajiintroduce ndio akakaribishwa. Ndugu Waislamu, mbona tuweze kuwa katika hali hiyo, na hali Uislamu umechukua msingi kamili ya Uislamu. Ndugu Waislamu, kabla hatujamaliza hotuba yetu ya kwanza, ni muhimu sana at least kuongea mambo ya muhimu katika amani ya nchi yetu. Katika amani ni jambo ni kwamba ila kila mtu analitarajia. Bila amani hatuwezi kukaa hivi. Bila amani hatuwezi kukaa hivi. Nasema kwamba peace is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala, an important tool for prosperity. Amani, bila amani kwa Islam there is no movement. Huwezi kwenda mahali popote. Na nchi hii tunavyoona inaenda misukosuko ya kisiasa na kadhalika. Kwa hivyo kama sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nchi mara nyingi zinaanza kama mchezo hivi tu, lakini siku ya pili ya tatu unapata hakuna kukalika. Kwa hivyo Muslims and nasema kwa Muslim and Kenyans in general should not allow the current peace in country to be destroyed. Hatufai kuharibu amani yetu na vijana wetu na wanasiasa kwa jumla. Turudi kwa Allah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan muslimun, hasa sisi Waislamu. Tunasema kwamba I underline that peace is Allah's greatest favor and that without it a person cannot effectively fulfill his or her religious, social and economic tasks and other obligations. Security, peace was a major expedition of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam by the time he was propagating Islam. It was a major and a key tool towards propagating Islam. Ndugu Waislamu, tutie jambo hili kwa muhimu, tujue kwamba amani ni kitu cha muhimu ambayo hatuwezi kuchezea. Kila mtu ukikaa mwanao, ukikaa na yeyote, basi mwambie tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie amani ambayo kwamba tunajifakharia. Kwa hivyo aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.